Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, karibu kwenye uchambuzi wa habari magazetini, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2017. Na magazeti yaliyonifikia mezani kwangu asubuhi ya leo ni Mwanaspoti, Champion pamoja na Bingwa. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwanaspoti. Habari kuu inasema TFF yamkaushia Malinzi. Habari hii inatoka ukurasa wa pili. Nigeria mkitoa kona kawafunga. Rasta kiungo mwingine wa saini Yanga Champion Cup kesho Jumamosi, Chelsea Inter Milan. Mwanjali Amwai ajibu mapema Taifa. Na habari ya mwisho ukurasa huu wa mbele inasema issue ya Neymar Matiki huko Manchester United. Tuangazie ukurasa wa mwisho wa habari za kitaifa, inasema Kane pasua kichwa. Tusome kidogo kwa ufupi, inasema tayari ameshaweka kibindoni Alvaro Morata tena baada ya kutoa pauni milioni 58 kumnasa, lakini kumbe Antonio Conte mawazo yake yote na udenda wake wote upo kwa mshambuliaji star Tottenham Harry Kane. Conte sasa anakosa usingizi kabisa. Tuendelee na gazeti la pili la Champion. Habari kuu inasema Msuva atua Morocco, asimulia mapokezi, usajili wa Manula kimenuka Simba. Na habari nyingine inasema TSHISHIMBI kila kitu safari ya Yanga, Tambwe kwa hili jembe wataisoma namba, Lwandamina ni dozi juu ya dozi Morogoro. Na habari nyingine inasema kambi ya Simba South Omog tupo fiti, ligi ianze hata kesho. Na habari ya mwisho inasema Said Ndemla atimkia Sweden. Tuangazie ukurasa wa mwisho habari za kitaifa, inasema Ronaldo akataa shindano la kupiga danadana, na inaelezea kwa ufupi hapa, wamiliki wa jarada la F2 Football Academy wamesema kuwa star Real Madrid Cristiano Ronaldo amepotezea kushiriki katika shindano la kuchezea mpira ambao wao ndio wamekuwa na kawaida ya kuandaa shindano hilo. Pia tuendelee na habari nyingine katika ukurasa huu, inasema Barcelona ipiga Manchester United, Manchester City yaidhalilisha Real Madrid, Antonio Conte ninamtaka Kane ila siwezi kumpata, ndio inavyosema hivyo. Habari nyingine inasema Mourinho Pogba level ya Messi na Neymar. Tuendelee na gazeti la jingine la Bingwa. Habari kuu inasema Mourinho Pogba ni kama Messi Neymar. Na habari nyingine inasema TAKUKURU yashikilia simu za wajumbe TFF. Na habari nyingine inasema Ndama amaliza mchezo atoa mzigo wa maana TSHISHIMBI amwaga wino Jangwani, wazee wa 10% wabaki kidomo wazi, walinunia bingwa kwa tiburia dili. Na habari picha hapa inaonesha Boko pamoja na Mkude wakiwa mazoezini huko Sauzi. Msuva aga kifarume Dar es Salaam aacha ujumbe mzito. Habari ya mwisho inasema Simba yapata bonge la dili huko nchini Saudi. Tuangazie ukurasa wa nyuma habari za kitaifa, inasema kocha Barcelona aondoa wasiwasi kuhusu Neymar, kaeni mbali na Mario Balotelli msimu ujao, Conte amfagilia Harry Kane. Kocha wa Chelsea Antonio Conte ni kama amemfagilia nyota wa Tottenham Kane baada ya kusema kwamba angepata nafasi ya kumsajili striker bora duniani. Habari nyingine inasema misifa Mourinho amvimbisha kichwa Pogba. Inajielezea kocha wa Manchester United Jose Mourinho amwaga sifa kibao kwa striker wake Paul Pogba baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mechi ya Barcelona, akisema kwamba uwezo wake ni sawa na walionao mastaa wa Barcelona Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ambaye anacheza kunako Real Madrid. Tuangazie na habari nyingine hapa inasema ni wakati wa Klopp kung'ara England. Na habari nyingine inasema Guardiola ajipanga kumbeba Mbappe. Na kwa habari hii ndio inanikamilishia habari zote nilizokuwepo nazo katika magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa habari nyingine unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali na Instagram Shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV, na endelea kutembelea tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Asanteni.